Nibadilisheni selo. We kama nani ujeuri mwenzake jela, toboa na humo. Na nsisikie kelele huko.
Oya wewe Beautiful Girl, mbona kelele hapo vipi?
Nyeji shaweni, mimi na ukimwi.
Chagua basi pa kulala.
Mimi nitalala chini.
Utapaweza chini kweli?
Polisi wa kike. We polisi.
Ah, sema yupo vizuri. We uoni taarabu hiyo?
Nini shida? Kama ni zamana hatutoi leo Ijumaa mpaka Jumatatu. Chooni kalala nani? Choo gani? Mnanyea humo humo ndani, jisaidieni humo humo. Choo gani uende wapi? Kwa hiyo nivue nguo humu ndo nijisaidie?
Wewe hata ukijikojolea mama mtu, kwani kuna shido?
Shido ipo, we mama. Nikilawitiwa mizimu ya kwetu haitakuacha mpaka siku ya kuona ufalme wako wa mbingu na gwanda zako. Kaa hapo uangalie mahabusu. Hapa naona kabisa humu ndani hakuna usalama. Naona kabisa nimetunza bikira yangu, nimetembea mikoa zaidi ya 10 sijabomoa ukuta wa wanaume. Naombeni ulinzi. Kitulize hapo, afu we Sako na Bako, acheni ujinga. Mlompiga juzi yupo ICU mpaka sasa hivi, sijui kama hata leo ataivuka. Acheni ujinga, acheni ukorofi, hapa sio kwenu.
Si hatukai na wabishi.
Nisikie kelele. Ndio umeamua kuniacha. Nikuache, tumeoana, pambana huko.
Wewe asikia wewe wa kwetu humu. Kwa hiyo nakupa sheria za humu ndani. Sheria ya kwanza, hakuna kujamba. Ukijamba umetutamanisha. Sheria ya pili.
My lord, I wonder.
Asalamu alaykum. Salamu alaykum. Asalamu alaykum.
Oya hii kapandisha majini. Ah, mpaka na mzee na majini, basi majini hana adabu. Bado lipo. Ah, kwa ulishaondoka. Kwanza hapo umeitwa kisi gani? We mchawi nini?
Uchawi gani? Mna tatu ya ilizi kwenye komwe. Mnajua nawaangalia tu muda, mnajua mimi ni nani kenge nyie? Nimekutwa na macho ya watu. Sio plastiki, ni ya uloto kabisa, bado mapya, viini vya macho bado vinalia. Nilikuwa nawachora tu mnavyoniita mama mtu. Mtu gani iliye mzaa? Haya, niwaulize nyie kitu kimoja, nyie watu wawili. Mnaamua nini? Moyo tulia na wewe usinitafute mengine. Ukinidundisha hivyo ndo unanitisha.
Huyu mbona kama hajiamini?
Wananiwazia nini? Mbona wananiangalia? Oya, ukiniangalia kaza, nishakutamani, naona kupige busu uamini.
Yaishe babu, kausha.
Nikausha kwa mafuta gani ambayo umenunulia? Ya transformer ya maiti. We vipi? Tuliza viputo hivyo chini. We kipara mwaka, niambia askari mwezi. Toka, umetolewa zamana. Sema haki ya Mungu, nani kwanza amenitolea zamana nipo humu, hamna mtu anayejua kama nipo humu ndani au muujiza. Ngoja nikufungulie. Haya. Haya, toka humu ndani. Nakuja afande, ngoja niwaage mabinti zangu. Unamkunja nani sura? We mrembo tu. Sasa nawapa majina. Mimi sima mtu wenu, nawapa majina mabinti zangu. Kutoka Sako na Bako nawapa majina mapya. We binti yangu wa kwanza utaitwa Anita, we binti yangu wa pili utaitwa Salome. Maana mkorofi mkorofi sana. Sasa kabla ya kuondoka nawapa usia wanangu. Hii miemko ya kuvamia watu msoa jua mkome. Kituo cha polisi sio cha baba yenu. Leo nawastai kabisa mimi vituo vyote ninavyoingiaga sinyang'anywa kibunduki. Humo wanijui tu. Na namba za watu wa serikalini, yani hapa nipo gerezani, waziri anajua, mbunge anajua, wajua mimi ni nani? Wajua nani amenitolea zamana, washenzi nyie mbwa wenye mapembe.
Oya babu, usitutusi bana, kausha. Siondoke babu.
Nani babu yako? Nimemogesha baba yako. Eti babu, mwana yapige picha na mkwawa. Kwa taarifa yenu sina ujambazi wala ukojoazi. Nipo tu mjini kama saa ya jiji. Sijakutwa na macho ya watu wala sisimizi. Mimi naweza kumtoa mtu jicho, nawezea wapi? Kumkata tu kuku shingo nalia mwenyewe sembuse jicho la binadamu. Naanzia wapi? Acheni ushangingi. Tena we Salome ndo na kielele shenzi kabisa na hicho kichwa kama sanduku la maoni, ngedere aliyepaka wanja akaolewa na nyati. Ukorofi tu kokoka. Kia kuja na mdaka utakuja kudaka na majini eti beautiful girl, girl gani mbele na mnara, nyuma na nyasi. Nani wa kutegua kitendawili mtego umezungushiwa fence ya nyasi tena mnikome. Wakipara mwaka acha fujo. So naitoka nimekosea. Sako toka nje. Wewe rudi ndani huko. Sako ndo umetoa zamana. So mimi.
Ah, mimi naomba niondoke kesho, leo nina kazi ngumu sana.
Unampangia nani? Waambie waondoke leo leo. Na wewe ingiza mwili ndani huko. Na wewe uingie. Kitulize huko. Wewe Sako jiandae.
Nakuja. Ehe, endelea ulipoishia. Wewe ni bubu.
Amna naongea.
Oya mamtu.
Ba mtu.
Sabo tunakufanyaje?
Wewe ungeweza kujichagulia.
Ah, kiburi. Kwa mimi Salome.
Msinifate hivyo sasa, naona mnataka kuniua. Mungu wa Isaka na Yakobo, fungua milango ya gereza hili. Mama, msinipige, msinipige mdomo. Askari, pambana.
Karibu kwetu brother.
Mnakaa msituni. Nini hiyo?
Ah, nahisi kuna mgeni kapewa anachostahili. Hiyo ni dawa ya viburi. Sema asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye eneo lenu.
Asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye eneo lenu.
Sasa huyu amekojolea majani tu, mimi nimemuita mheshimiwa chapati ya ukwaju, sijui nitafanywaje.
Boniface, umefika saa ngapi? Kitambo tu brother, ngoja nije. Oya, nakuja. Geti lile pale, nafasi unayo ya kukimbia. Huu muda ngoja nikakutambulisha kwa kakaangu mkubwa, alafu nakuita.
Sawa, kwa hiyo nikimbie?
Uliza miguu yako.
Kwani miguu inaongea?
Unamuuliza nani? Nimekwambia subiri hapa nikakutambulishe. Akikuhitaji kukuona na kuita. Sasa ukitaka kimbia. Kile ulichokisikia ndo anapewaga wanaokimbia bila kuaga.
Sawa, nakusubiri mkurugenzi mwanajeshi kanali.
Ukijua unataka kukimbia, simu sijakunyang'anya. Aga watu wako wa muhimu alafu we kimbia.
Usijali baba, nipo gado kama jiwe la kusugulia machacha la nje ya choo. Sitoki leo wala kesho, nabadili tu miguu ya wapangaji, mwenye vidole kama chapati za kumimina za bila mayai, mwenye pedeli za baisikeli, wala siondoki.
Punguza taarabu, wewe mtoto wa kiume.
Yombo imeze hiyo.
Vipi tena, nani yule? Yule mwamba kanitukana mimi na mke wangu kwenye hoteli yangu. Sasa nimemleta hapa kumfundisha jinsi ya kuongea na wake za watu, maana yeye na mke wangu walikuwa ni wapenzi. Ah, kwa ni ex wa mkeo. Sasa mbona umeta msafi? Haujamchakaza hata kidogo, hata damu hana. Yule bwana uvumilivu hana. Nimemleta hapa sababu ni moja tu. Tumjaze hasira ili tupate nafasi ya kumpiga. Uvumilivu yule bwana hana. Imeisha hiyo. Oya we boya njoo. Wewe boya sina kuita.
Nani shemeji? Naitwa Yombo.
Ukweli kiburi. Aya Yombo njoo.
Wameongea nini? Mbona hawanipigi? Wana ajenda gani na viungo vyangu?
Huu niachie, nitajua cha kumfanya. Attention. Boss sijapata ripoti yote mpaka sasa hivi. Na tuna wiki moja tu. Na wewe ni nani?
Nikuulize wewe uliyefika sasa hivi ni nani?
Ah, mkuu, huyu ni mteguaji wa mabomu yule ambaye alipotea wakati wa vita na alipoteza kumbukumbu. So hapa ndio maana unamwona kazeeka. Aha. Vizuri, ningemlamba shaba kama ni yeye basi itakuwa ni vizuri pia tuongozana naye kwenye vita ya kupambana na Al-Qaeda. Inasemekana wapo 500 na sisi tupo 11 na ametega mabomu kambi nzima, kwa hiyo atatusaidia huyo.
Nasikia nye. Nasikia nye. Nasikia nye. Nyepesi mabomu yataniua baba.
Na wahitaji ofisini sasa hivi. Sawa mkuu, hongera bwana, naona umefika tu umepata kazi jeshini.
Semeni ukweli, mashida gani na roho yangu?
Sasa mkuu akijua kama sio yeye. Na sisi hapa tunasema katudanganya na vyeti alikuwa navyo na kaviiba tena tuvioni vyeti vyake. Kwa hiyo kama sio kuchapa risasi, pona yake ni kwenda kulipuka tu kwenye mabomu huko, la sivyo.
Unasemaje wewe askari yani? Yaani nikakurupukia mabomu, sijazalisha, nikaacha watoto kwenye uwanja wa Al-Qaeda, tena naacha wakiwa wameungua, mayai yangu naenda kuwa chakula cha ndege wa jangwani.
Huwezi kuwa kubwata wewe, mbona umegaili? Kwani wewe upendi nchi yako? Tutaenda vitani au ufie kambini?
Kwani lazima?
Ah, tunabishana sio? Kwanza vipi, hauna njaa?
Niliulizwa swali la hivyo polisi, nakumbuka kilichonikuta. Haku baba, mimi natoboa hata siku tatu, nikisikia njaa nitaenda kulia nyumbani. Basi niende, nitarudi siku ya vita.
Nini hicho? Mbona I say tumevamiwa.
Mama, mama, mama ye. Jamani, hata kushika bunduki sijui, najua kushika ufagio.
No.